Mungu wa kweli na uzima wa milele. Haleluya! Yesu Kristo ni Mungu wa kweli, ni uzima wa milele. Watu wanatafuta uzima, wanamtaka Yesu, wanatakiwa wampate Kristo. Ukimpata Yesu umepata uzima wa milele. Unatembea katika uzima, uzima unakuwa ndani yako, unatembea ukiwa na uzima ndani yako. Wewe unakuwa sio mtu wa kutafuta tena uzima, unakuwa ni mtu wa kugawa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unasema mtumishi wa Mungu, unasemaje? Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38. Karabashakatorabasemo piriakasheketorabasende rakasheketorabababa ledegezontoriando. Maandiko anasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu ana Kristo Yesu ambaye ni Mungu wa kweli na uzima wa milele. Ametupa akili ili tujue mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake mtu ambaye ameokoka, nilirusha ujumbe kwenye mtandao wa YouTube, Mkristo hawezi kupata magonjwa wala hawezi kupata maambukizo. Kwa sababu ukiona mtu anajiita Mkristo alafu amekuwa ni mtu wa magonjwa, amekuwa ni mtu wa kupanga foleni, amekuwa mpaka na maspecialisti, something wrong. Shida iko kwa Yesu, shida iko kwa neno la Mungu, shida iko kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Maandiko anasema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Kwa hiyo wanasubiria, kuna wengine wanamsubiria Yesu aje. Biblia inasema ya kwamba amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tupo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kwa hiyo uzima ambao wanadamu wanauhitaji ni Kristo Yesu. Wakimpata Yesu wamepata uzima. Wewe sio mtu wa kuhangaika sijui kwenda kwa nabii fulani, kwenda kwa mtume fulani. Unapaswa kumjua Kristo. Ukimjua Kristo unao uzima. Kristo kama yuko ndani yako, we si mtu wa kawaida. Amina.
Amen.
Najua manabii wale ambao wamewadanganya watu, wamekuwa wakidanganya watu na mitume wakiwaambia, sema Mungu wa fulani, sema Mungu wa fulani amenitendea, Mungu wa fulani. Sema Yesu Kristo amekutendea. Bwana asifiwe. Manake unambinafsisha Mungu kwako, manake mtu mwingine hawezi kuwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Hakuna mwingine ambaye anaweza kuwa na Mungu isipokuwa ni wewe tu. Hiyo mambo inaisha, hiyo mambo inapitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa ukiwa kazini kwako, Kristo anadhihirika. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 25. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo. Lebrodoza 26 mstari wa 26. Yohana sura ya 5 mstari wa 26. Maana kama vile maandiko, kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa mwana wa kuwa na uzima nafsini mwake. Yesu anasema kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo ndivyo alivyompa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Yesu ni uzima, anao uzima, yeye ndio uzima wa milele. Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 30 na 31. Leke bon shakira donza lakabaye bradiga zantara baba meze keto bradiga. Biblia inasema ya kwamba basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele za wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Sio kwa jina la nabii, sio kwa jina la Paulo, Sio kwa jina la Petro, sio kwa jina la Yohana. Amesema ya kwamba kuna mambo mengi, kuna ishara nyingi alizozifanya Yesu, lakini hazikuandikwa kwenye kitabu hichi, manake kwenye Biblia. Lakini hizi chache zimeandikwa ili mpate kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake, sio kwa jina la mtume huyo, sio kwa jina la nabii huyo. Wasikudanganye. Najua wakisikia habari hizi kwenye mtandao watakasirika, wameze wema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati ujihubiri wenyewe, tunamhubiri Kristo. Sijihubiri mwenyewe, namhubiri Kristo. Mpaka watu wanakuwa wachanga siku zote, ni wakukimbia tu huku na huku, anakimbia huku na huku na huku na huku. Sasa sio wakati wako. Kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 25. Lebrodon jakira danza kabaye leseketobradijala kantorobo rasikatobradijala ndaraba. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Kwa hiyo watu wanasubiri kufufuliwa. Yesu ndiye ufufuo, Yesu ndiye uzima. Ukiwa na Yesu una uzima, unatembea ukiwa na uzima. Wewe sio mtu wa kutafuta uzima, uzima tayari unao ndani yako. Ukiwa na Yesu una uzima wa milele. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 11. Kama kuna mtu mgonjwa leo, ugonjwa unaondoka mahali hapa. Hakuna changamoto ambayo utabaki nayo. Nimepewa mamlaka ya kuwafungua watu waliofungwa. Wewe ni mtu una changamoto ya kiuchumi, mambo yako hayaendi, leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu sijihubiri mimi, namhubiri Kristo. Huyu Yesu atafanya mambo makubwa. Haleluya.
Hallelujah.
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 11. Anasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanaye. Yeye aliye naye mwana wa Mungu anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Anasema na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, sio atatupa, alishatupa miaka 2000 iliyopita. Anasema na uzima huo umo katika mwanaye Yesu Kristo, ndio uzima. Manake huyu mwandishi angesema ya kwamba na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo ndiyo Yesu. Yeye aliye naye Yesu anao uzima, asiye naye Kristo hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kwamba mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Yesu Kristo. Haleluya!
Amen.
Unao uzima ndani yako. Wewe sio mtu wa kuhangaika, sijui nataka niende kwa nabii fulani, nataka niende kwa mtumishi fulani nikaombewe ili tatizo. Nataka nikuambie una uzima wa milele. Una Kristo ndani yako ambayo ni uzima. Hakuna kitu ambacho kinanipa raha kama kumhubiri Kristo. Ninakuwa na ujasiri ninapohubiri mahali popote, kwa sababu najua ya kwamba kuna kitu kitatokea, kuna miujiza itatendeka. Lakini nikijihubiri mimi hakuna kitakachofanyika, nitakuwa msanii. Na ndio maana wengi wasanii wanatoa shuhuda za uongo, wanawaambia watu, wanawalipa watoe shuhuda za uongo. Sisi tunamsema Kristo ambaye anatenda. Nimemwona Yesu akiponya HIV. Kijana mmoja kule Ngateu aliponywa HIV. Jana mama mmoja kutoka Lengijave akanipigia simu usiku, akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilikuwa na uvimbe kwenye moyo. Nilipoenda soko la Donyosambu kuhubiri, nikasema wagonjwa waguse mahali panapouma. Nilipotamka tu uponyaji, yule mama ule uvimbe uliyeyuka, hakuusikia tena. Anasema sasa wiki 2 hajasikia ule uvimbe Tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa akafanyiwa operation ya moyo kwa ajili ya kuondolewa uvimbe. Tazama, Yesu akamponya bure. Yako mambo makubwa yatafanyika kwa sababu namhubiri Kristo. Tukimhubiri Kristo lazima mambo makubwa yatatendeka. Haleluya.
Amen.
Mitume walikatazwa kumhubiri Kristo, walizuiwa kumhubiri Kristo kwa sababu walipokuwa wakimhubiri Kristo miujiza ilikuwa inafanyika mpaka wakaitwa wamepindua ulimwengu. Waliupindua ulimwengu kwa kumhubiri Kristo. Walimhubiri Kristo ambaye wanamjua, wakasema tunamjua tuliyemwamini. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yako mambo makubwa yatatendeka, maiti watafufuka, miujiza mikubwa itatendeka. Kama watu wanapona HIV, uvimbe unayeyuka, figo zinapona. Bwana asifiwe. Mambo makubwa yanatendeka, maiti bado wataletwa, watafufuka kwa jina la Yesu. Sijawahi kuitiwa maiti. Naamini ya kwamba kuna siku watasema, mtumishi wa Mungu, kuna huyu ndugu amekufa mahali hapa, kuna huyu mama amekufa, kuna huyu kijana, kuna huyu mtoto amekufa. Mtumishi wa Mungu, tulikusikia ukisema kwamba unafufua pia na wafu. Nakwambia akinyanyuka maiti mmoja, kakinyanyuka tu, nikitangaza programu hapa hapata tosha, itabidi tuhamie uwanja wa shule ya Ilboru. Kwa nini? Kwa sababu namhubiri Kristo. Haleluya.
Amen.
Nataka niombe kwa ajili yako. Kama uko mahali hapa hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hatua ya kwanza ni kumpokea Kristo. Hauwezi kumhubiri Kristo ambaye hauna ndani yake. Hauwezi ukamsema Kristo ambaye hayuko ndani yako. Hauwezi kupata matokeo ya Kristo ambaye haunaye, hayuko ndani yako. Unatakiwa umpokee Kristo aingie ndani yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama unafikiria na tania, nenda kawaulize wana wa Skewa walipomwona Paulo anatoa pepo, anaponya wagonjwa kwa jina la Yesu, na wao wakajaribu, wakaenda kukemea mtu mwenye mapepo, wakasema tunakuapisha kwa Yesu Kristo anaohubiriwa na Paulo, tokeni huyu mtu. Yale mapepo yakasema, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ninyi ni kina nani? Manake walikuwa hawana Kristo, walikuwa ni wapunga pepo. Uko mahali hapa unasema, mtumishi wa Mungu, nataka kumpokea Yesu, nataka kumwamini Yesu, au unasikia sauti kutoka mbali, au unanifuatia kwa njia ya mtandao wa YouTube, unasema mtumishi wa Mungu, nataka kumpokea Yesu, nataka Yesu Kristo aingie ndani yangu, awe Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nikuambie, ukimpata Yesu umepata uzima. Nimemuona Yesu akifanya mambo makubwa. Wakati mwingi, mara nyingi ninapohubiri, watu wanapookoka, hata kabla sijawaombea wanapona. Kwa sababu Kristo akiingia ndani yako, yeye ni uzima. Hakuna ugonjwa utakaobaki katika mwili wako. Hakuna HIV, hakuna kansa, hakuna sukari, hakuna korona, hakuna kagonjwa chochote katakachobaki ndani yako. Unajua mimi sio noise maker, na mhubiri Kristo ambaye nimemuona akifanya kazi ndani yangu. Nimekuwa nikitembea katika afya ya kiungu, katika uzima wa kiungu. Nina zaidi ya miaka zaidi ya 10 na sijawahi kwenda hospitalini, sijawahi ugua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na kwamba ofisi ilinikatia bima ya afya, lakini sijawahi kuitumia wala sitarajii kuitumia. Haleluya. Kwa sababu sitarajii kuugua wala sijajipanga kuugua.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ninao uzima ndani yangu.
Amen.
Unasema mtumishi wa Mungu, wewe unanifuatilia kwa njia ya YouTube, unasema unamtaka Yesu. Nataka nikuambie, ukimpokea Yesu unapokea uzima, unapata uzima, unapata afya ya kiungu. Unasema mtumishi wa Mungu, namtaka huyu Yesu. Naomba unyosha mkono wako. Wewe unanisikia kwa njia ya YouTube, uko nyumbani kwako, uko ofisini, uko kwenye usafiri wa ndege, uko kwenye usafiri wa gari, usafiri wa aina yoyote, nyosha mkono wako. Na wewe pia ambao unanisikia mahali hapa, ambaye hujampokea Yesu Kristo kama Bwana wako na Mwokozi wa maisha yako, ningependa ukapate kufuatisha maneno ya sala hii pamoja nami. Sema: E Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninakukaribisha leo ndani ya moyo wangu.
Ee Bwana Yesu, nimesikia neno nakukaribisha leo ndani ya moyo wangu, ingia ndani yangu, uwe Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa.
Ingia ndani yangu, uwe Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa. Bwana Yesu, ninakupokea ndani ya moyo wangu, uwe Bwana wangu na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakupokea ndani ya moyo wangu, uwe Bwana wangu na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu.
Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo
Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu
Kwamba Yesu Kristo wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana. Ninaamini moyoni mwangu ya kwamba Mungu Baba alikufufua katika wafu.
Naamini moyoni mwangu kwamba Mungu Baba alikufufua katika wafu.
Asante Bwana Yesu kwa kuiokoa nafsi yangu, na utangazia ulimwengu ya kwamba mimi nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu, ninao uzima wa milele.
Asante Bwana Yesu kuiokoa nafsi yangu na utangazia ulimwengu kwamba mimi nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu, ninao uzima wa milele.
Yesu Kristo ambaye ni uzima wa milele unaishi ndani yangu kuanzia sasa.
Yesu Kristo ambaye ni uzima wa milele unaishi ndani yangu kuanzia sasa.
Amen.
Amen.
Amen. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya uaminifu wako, uweza wako na nguvu zako. Wewe ndio umeniagiza mtumishi wako kuja kunena neno lako mahali hapa. Asante kwa ajili ya nafsi ambazo wamesema ndio kwako. Asante Bwana kwa ajili ya maelfu na maelfu ambao wameokolewa, ambao walikuwa wananifuatilia kwenye mtandao wa YouTube. Asante Bwana wa majeshi kwa ajili ya watoto wako ambao wanasikia sauti mahali hapa na wale wanaosikia kutokea mbali ambao wameokolewa. Baba, ninaomba kwa ajili yao, neema yako ikapate kuwasaidia, wasaidie wakapate kusonga mbele, asiwepo yoyote wa kurudi nyuma. Wakati kanisa litakaponyakuliwa, akapate kuwa sehemu ya kanisa litakalonyakuliwa, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya uweza wako. Baba, ninaomba kwa ajili yao, ninawatenganisha na mitume wa uongo, nawatenganisha na manabii wa uongo, nawatenganisha na walimu wa uongo, nawatenganisha na watumishi wa uongo ambao wanajihubiri wenyewe, wanasema habari zao wenyewe, na waunganisha na watumishi sahihi, watumishi wa Mungu wa kweli wanaomhubiri Kristo. Asante Bwana Yesu, maana umeanzisha kazi njema ndani yao. Wewe ndio mwanzilishi na wewe ndio mkamilishaji. Ninakushukuru kwa matendo yako makuu, ishara na miujiza ambayo Bwana umetenda katika jina la Yesu Kristo. Asante, hakuna yoyote atakayerudi nyuma, watasonga mbele na kuukulia wokovu. Wakati kanisa litakaponyakuliwa, watakuwa ni sehemu ya kanisa litakalonyakuliwa katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen.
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 Basi wewe ambaye unanisikia kwa njia ya YouTube, ambaye umeokoka, nenda kwenye kanisa la watu waliokoka, muombe Mungu atakuongoza ni wapi pa kwenda, maana sio kila mahali pa kwenda. Kuna madhabahu zingine zimekufa, ukiingia hapo unafilisika, mambo yako yanaharibika. Kwa hiyo lazima upate uongozi wa Roho Mtakatifu ni wapi uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda kaungane na watu waliokoka, watakusaidia, utakuwa kiroho, utaimarika. Kama ungependa kushiriki pale ambapo mimi ninashiriki katika kanisa linaitwa Christ Embassy ambalo liko chini ya mchungaji Chris Oyakhilome. Kanisa hilo liko ulimwenguni kote, liko kila mahali, kila mataifa linapatikana. Tanzania liko, Arusha liko, Dar es Salaam, kila mahali. Kenya liko, Afrika Mashariki yote liko. Kwa hiyo ukiingia kwenye mtandao ukiandika Christ Embassy Church au ukiandika Pastor Chris Oyakhilome utapata information namna ya kushiriki katika kanisa kama ungependa kushiriki pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa, kwa sababu nilikuwa ninamhubiri Kristo. Nataka niende kuomba kwa ajili ya wagonjwa kwa jina la Yesu. Sijihubiri mwenyewe, nilikuwa namhubiri Kristo. Kama kuna mgonjwa yoyote, kama kuna mtu yoyote amekufa, uko karibu na maiti, uko karibu naye amekufa, weka mkono wako juu yake. Nitakapokwenda kuomba, nguvu ya Mungu itasafiri. Nguvu ya Mungu haizuiliwi na umbali. Distance is not a barrier. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akasema ya kwamba najua ya kwamba wamenifunga, lakini neno la Mungu haliwezi kufungwa. Kwa hiyo neno la Mungu haliwezi kuzuiliwa na chochote. Hii nguvu itasafiri popote pale ulipo, katika taifa lolote. Huyo mtu ambaye amekufa atafufuka sasa. Kama ni kilema ataanza kutembea, kama ni kipofu ataanza kuona. HIV itaondoka, korona itaondoka, kansa itaondoka, magonjwa yote yataondoka, uvimbe utayeyuka. Kama wewe ni mwanamama uko kwenye ndoa, haujawahi kupata watoto, wakati wa usichana wako ulitolewa kizazi, ulipokuwa na njia nyingi ukatolewa kizazi. Hata mimi mhubiri naye hubiri, si kwamba nilizaliwa nikiwa hivi, hapana. Nilikuwa upande mwingine, nilikuwa mvuta bangi mzuri, shetani alinitumia kwa kila namna. Kwa hiyo hata wewe, hata kama ulijiuza mpaka kizazi kikaondoka na uko kwenye ndoa, nataka nikuambie, nitaomba sasa, nitatamka muujiza wa uumbaji, kizazi kipya kitaumbika na utapata ujauzito na utajifungua watoto wa kike na wa kiume. Ukitaka mapacha utapokea kwa jina la Yesu. Watashangaa, alikuwa hana kizazi, inakuwaje amezaa? Waambie ni Yesu. Tunamhubiri Kristo, kiboko ya magonjwa, kiboko ya korona, kiboko ya changamoto. Yeye ndio uzima, yeye ndio afya. Sayansi haina majibu, Yesu ndiye mwenye majibu.
Hallelujah.
Sayansi imeshindwa na haitakaa itoe majibu. Watachanganyikiwa wao kwa wao, watakanyagana wao kwa wao. Huu ni wakati wa wanasayansi kumwamini Kristo, kumsikia Kristo, kumhubiri Kristo, kuachana na kutegemea akili zao wenyewe, kutegemea sayansi. Pale sayansi imeshindwa, wanaiweka pembeni, sasa wanamtumia Kristo. Haleluya!
Amen.
Basi weka mkono mahali panapokuuma, mahali ambapo pana shida. Na pia kama umekuja mahali hapa una shida yoyote, au unanisikia kwa njia ya mtandao wa YouTube, una changamoto yoyote, weka mkono wako kifuani. Nitakwenda kuomba, miujiza itakwenda kutendeka mikubwa kwa ajili yako. Kama kuna mtu ambaye ni kibubu, weka mkono wako kwenye ulimi wake au kwenye kinywa chake. Nitakapoomba ulimi wake utafunguka, ataanza kuzungumza. Kama ni kipofu, weka mikono yako kwenye macho yako, macho yatafunguka, utaanza kuona kwa jina la Yesu. Alafu nitapata shuhuda. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa mamlaka yako ambayo inatenda kazi ndani yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe uko ndani yangu. Sikuwa ninasema habari zangu, sikuwa najihubiri mimi, ila nilikuwa nikukuhubiri Kristo mtenda miujiza. Baba, tazama watoto wako ambao wananisikia kutoka sehemu mbalimbali, wananifuatilia kwa mtandao wa YouTube, wanapitia changamoto za magonjwa, wanapitia shida mbalimbali, wengine wanapitia kwenye changamoto za madeni, wengine wanateseka katika roho ya kutokufanikiwa, wengine magonjwa walio nayo daktari wamesema kwamba hawana majibu. Umenipa mamlaka Yesu Kristo, umeniagiza ukaniambia niponye wagonjwa, nifufue wafu, nitakase wakoma, nitoe pepo. Umenipa bure, nitoe bure. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka miujiza. Kwa jina la Yesu ninaamuru huo mwili ambao roho imetengana nao, ninarejesha uhai katika mwili huo, ninarejesha hiyo roho ikarejee katika mwili huo katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea magonjwa yote yakapate kuondoka, uvimbe huo ukaondoke, hiyo kansa ikaondoke, vidonda vya tumbo vikaondoke, HIV ikaondoke, sukari ikaondoke, presha ikaondoke, shida ya moyo ikaondoke katika jina La Yesu Kristo, ninaachilia uzima katika mwili wako kuanzia kwenye utosi hadi kwenye nyayo za miguu. Naachilia uzima kwenye nyama, kwenye damu, kwenye ngozi, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye majimaji ya mwili. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima. Ninaamuru magonjwa yote yakapate kukauka, yakapate kukauka, yakapate kutoweka katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kishirikina, magonjwa yote yakaondoke, magonjwa ya hali ya hewa, magonjwa ya mazingira, magonjwa ya kuambukizwa yakapate kuondoka, yakapate kukauka sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru hiyo kansa ikayeyuke sasa, vidonda vya tumbo vikatoweke ndani yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninatamka uponyaji, ninatamka uzima katika jina la Yesu Kristo. Narejesha uhai kwa mwili huo, narejesha uhai. Ninakemea hiyo roho ya mauti iondoke, iachie mwili huo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ambayo imetengana na mwili huo nairejesha sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua macho yako, nafungua macho yako katika jina la Yesu Kristo. Macho ya vipofu yakafunguke sasa, yakafunguke sasa. Masikio ya viziwi yakazibuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Pepo la ulemavu toka, pepo la uziwi toka, pepo la upofu toka, pepo la magonjwa toka katika jina la Yesu. Pepo la mauti toka, achia mwili huo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamuru pokea kizazi kipya, pokea kizazi kipya. Ninatamka creative miracle, ninaumba muujiza wa kizazi kipya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Viungo vyako ambavyo havifanyi kazi sawasawa, ninaviamuru sasa vikaanze kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ambaye uko kwenye ndoa haujawahi kupata watoto, na kutamkia pokea muujiza, pokea watoto, pokea watoto wa kike kwa wa kiume, pokea mapacha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila changamoto, kila mateso, kila mateso, kila magonjwa, kila maumivu yakapate kuondoka sasa ndani yako katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamuru uzima ukapenye katika mwili wako, kwenye nyama, kwenye damu, kwenye ngozi, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye majimaji ya mwili katika jina la Yesu Kristo. Ninakausha virusi hivyo vya HIV vikakauke sasa, vikakauke sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa uponyaji wako. Sifa, heshima na utukufu pokea wewe katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen.
Amen.
Wewe ambaye unanisikia, unanifuatilia kwa njia mtandao wa YouTube, kama umeanza kukagua pale ambapo ulikuwa unahisi maumivu, ulikuwa una uvimbe, angalia utakuta uvimbe huo hauko. Kama ulikuwa huna uwezo wa kupata watoto, nataka nikuambie utakapokutana na mwenzako wa ndoa utakwenda kupata watoto. Kama ulikuwa na HIV, nenda kapimwe, utakutwa hauna virusi vya HIV. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona miujiza mikubwa imetendeka. Naona maiti waliofufuka, walikuwa wamekufa sasa wamefufuka. Naona vipofu wengi wameona, naona viziwi wengi wamesikia, naona mabubu wengi wameanza kuzungumza. Naona miujiza, vilema wameanza kutembea katika jina la Yesu. Tupa magongo yako, anza kutembea, anza kutembea kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ulikuwa umepooza kitandani, nyanyuka, anza kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Naona viungo vyako vimetiwa nguvu, mifupa yako imetiwa nguvu, mishipa yako imetiwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Naona miujiza mikubwa imetendeka kwako, naona imetendeka kwa jina la Yesu. Wewe uliokuwa unateseka na madeni, uliokuwa unateswa na roho ya umaskini, Unafanya kazi haufanikiwi, unafanya biashara hauoni faida. Naona sasa upenyo wa kibiashara, upenyo wa kiuchumi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Miujiza mikubwa imetendeka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu naona miujiza imetendeka, maana Kristo amejidhihirisha, amejifunua, amejifunua. Watu wamepokea miujiza katika mataifa mbalimbali, katika mataifa mbalimbali, katika mikoa mbalimbali. Miujiza mikubwa imetendeka, imetendeka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Basi unaweza ukachukua namba yangu ya simu ukanitumia ushuhuda. Wewe ambaye unanisikiliza kwa njia ya YouTube, wewe ambaye unanisikiliza ukiwa mbali, wewe ambaye uko mahali hapa, chukua namba yangu ya simu, utanitumia ushuhuda kile ambacho Bwana ametenda. Namba ya Vodacom, namba ya Vodacom, mziki utulie kwanza. Namba ya Vodacom ni 0753 0753 84 58 53, 0753 84 58 53. Namba ya Airtel ni 0787 21 81 63, 0787 21 81 63. Namba ya Halotel ni 0627 34 58 53, 0627 34 58 53. Hiyo ni namba ya Airtel. Utanitumia ushuhuda wako, kile ambacho Bwana amekutendea, ili tukapate kumtukuza, tukapate kufurahia kile ambacho Yesu amefanya kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na pia kama ukitamani kutuma sadaka yako, unaweza ukatuma kupitia hizo namba. Jina litakuja John Francis John au John John. Ukituma sadaka yako itakuwa ni vizuri, itakuwa ni baraka. Unajua, unapotuma sadaka au unapotoa sadaka yako, manake unajiunganisha na neema ya Mungu ambayo iko ndani ya mtumishi wake. Bwana asifiwe. Na ndio maana watu wengi wamepeleka sadaka kwenye madhabahu zingine, baada ya kutoa mambo yao yakaharibika. Wengine wamepeleka sadaka kwenye madhabahu fulani, alipotoa tu mambo yake yakawa shwari, akakwambia nilitoa tu nikapata milioni mia kadhaa. Bwana asifiwe. Mambo yangu yakaanza kufanikiwa. Manake hiyo madhabahu ni madhabahu ambayo inatoa majibu, ina Mungu. Kuna madhabahu zingine hazina Mungu, watu wanatoa wanafilisika, lakini kuna madhabahu nyingine ina Mungu, ukitoa unapata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watumishi wengi ambao wana ufahamu wa kiroho wanapokuwa na madhabahu yao hawaruhusu kila mtu apande.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Amen. Basi kwa wewe ambaye unanifuatilia kwenye mtandao wa YouTube, unaweza
Amen.